Ish. Nika snooze hivi, nikaamka hivi.
So ukaamka saa ngapi?
I forget the exact time, but maybe 8 or 9. And I see something.
It's everywhere now.
Yes. I see something, mazee, on my girlfriend's phone. Ati Baba has died. Nikasema these people are trying to force mzee's hand. Uka hivi kidogo bana, nasikia tu "Come to Karen." Nikasikia. Nikaanza tu kupumua, kupalpitate.
Nani alikwambia uende Karen?
Nilikuwa naongea na Keta. Hey. Mi sikuwa imagine baba atadedi. Nilikuwa najua baba ataishi hadi so mawanchwani na aende kwa mountain, a fly off, a turn into ashes. Bana, I sobbed like a baby. Because to me he was a friend. Mimi nimekutana na baba, yani nilikuwa naambiwa vitu tu za baba, stories za baba, nasema nani Raila Odinga slap somebody. Raila Odinga temper. Hakuna, that's a lie, you're lying to me, can't get angry.
Sijaisikia juu ya temper yake yokana.
Not at your temper, it's just that he would get annoyed. I never saw baba annoyed, man.
'Cause me, the only time nishaimwonaga annoyed is just once kwa where the police walimstop kwa gate, akaambiwa like, "Do you know I can ask people to bomb rush this?"
Kwa DCI. This is a public office. Niwaambie waingie. Ati wanasema bado wanafanya consultations.
Yeah. That's the only time I've ever seen him angry. Yeah.
Ati nilikuwa naambiwa ni msee alikuwa no nonsense sana. Hakuwa na, yani